Nyakati za asubuhi, kwa maana ya asubuhi na jioni, nyakati zile za ambazo zinakuwa na watu wengi zaidi, ni nyakati ambazo asubuhi watu wanaenda kazini. Kwa hiyo akichelewa dakika 5, kama hana taarifa yoyote, tayari umemjengea mazingira ya yeye kuona kwamba hathaminiwi ama kuna vitu vya ovyo vinafanyika. Lakini kama unatupa taarifa kwamba jamani, kuna kitu fulani tunakifanyia kazi, hichi ni chombo, wananchi wanaelewa kwamba hicho wanachopanda ni chombo. Kwa hiyo kama kutakuwa na changamoto yoyote, ni vema isemwe mapema, wananchi wajue, kuliko wananchi wakae stranded ndani ya kivuko ama nje ya kivuko, wanasubiri huduma na hawapati taarifa yoyote, hawaelezwi kitu chochote na huduma yenyewe haipatikani. Hapo ndo tunapozua maswali mengi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba wenzetu wa TEMESA wanakuwa zamu kwenye kituo siku hiyo ama siku yoyote, wanakuwa kwenye mazingira rafiki ya kuwasiliana na wananchi wanaowahudumia kwa lolote lile, hatua kwa hatua kuhakikisha kwamba huduma zinaenda. Kimsingi.
Nimeandaa timu ya viongozi ambao wapo Magogoni na mimi mwenyewe kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa swala hilo kwamba nini kilitokea asubuhi mpaka kupelekea abiria kwenda kwenye chumba cha nahodha, na nikishakamilisha uchunguzi huo nitawasilisha taarifa yangu kwa Mheshimiwa DC kama taarifa na kama utekelezaji wa kile ambacho kimejitokeza leo asubuhi.
Changamoto za kivuko chetu zipo, lakini kutokana na mazingira tunayoishi vizuri na mkuu wetu wa wilaya tunashukuru sana, amejitahidi kuelimisha watu namna gani ya kufanya, na hali inavyoendelea tunaona tunakwenda vizuri, tutafika. Kikubwa zaidi tunamshukuru zaidi mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi anayoifanya. Tunashukuru kwa sababu katika maelekezo tunayopata kutoka kwa mkuu wa wilaya yetu ya Kigamboni, tuna imani kwamba ni nguvu zimetoka juu kwa mama. Tunashukuru sana.
Na pita pita hapa kwa ajili ya kuvuka, na tunapenda tu kuwaomba tu serikali iweze kuboresha huduma hii ili mradi hata sisi ambao tuna magari haya tusikae foleni kwa muda mrefu.